Moyo waumia.
Ujambo?
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Mm.
Naona umepumzika.
Mm.
Babako yuko wapi?
Yuko bafuni anadeki.
Ah, sawa basi mimi naondoka kwa sababu nilikuwa napita.
Haya, anko, unaweza kunisaidia 300?
Eh.
Tangu jana sijala.
Mm?
300 tangu jana sijala.
300 eh? Ah, hii hapa mjomba. Nitakusaidia mjomba.
Asante.
Ndugu yangu, ndugu yangu, niambie ndugu yangu. Vipi? Kama umeshtuka hivi, kilichokushtusha nini?
Ah, hamna. Naona siku hizi kama hivyo.
Hamna, ni mazingira ya nyumbani, lazima utekeleze wajibu. Masuala ya usafi usafi nyumbani ni muhimu. Au mpaka bosi wako kazini kwako, bosi wako kukwambia mpigie deki, mfutie meza, na anakupigisha deki kweli kweli bosi wako kazini kwako kuliko hata nyumbani kwako.
Ah, huo ni tu bwana, sio kazi. Ananiambia.
Safi ndugu yangu, hivi ninavyokuambia nipo katika hali mbaya sana, yaani nipo katika hali mbaya sana. Kwanza siku ya tatu shemeji yako hajarudi, alafu la pili sisi toka jana tunashindia upepo hapa.
Ah, yaani unamaanisha mnalala na compressor ndani?
Saidia hata buku. Sisi tunashinda na kompresa ndani, yaani kwamba hatujala toka jana.
Ah, okay. Sawa.
Changamoto kwelikweli, changamoto kwelikweli. Sasa bora nilivyokuona ndugu yangu kidogo unaweza ukanipushi.
Bwana Iman, wewe ni ndugu yangu. Lakini hivi nitakusaidia mpaka lini?
Mimi si ndugu yako?
Sawa, nafahamu wewe ni ndugu yangu na kweli ndugu ni kufa kufaana, lakini nitakusaidia mpaka lini Bwana Iman? Hebu tafuta kazi, tafuta shughuli ujishughulishe ndugu yangu. Okay, mimi sababu ndugu yako siwezi kukuacha bure. Naomba acha nikuache hata 2000 hapa ikusaidie.
Sawa.
Itakusaidia hii hapa.
Ndugu yangu nashukuru. Nashukuru sana. Hii siku nne hii tunakula. Asubuhi mandazi mawili, mchana nampiga skonzi na maji, skonzi mbili na maji.
Na masuala ya shemeji bwana, nikwambie tu shemeji atarudi nyumbani. Wewe usiwe na hofu kwa sababu shemeji namjua mtafutaji, na kuondoka kwake nyumbani haimaanishi kuwa shemeji kwamba yeye ndo amefanya mambo ya ajabu, anaenda kufanya tofauti, hapana.
Usinipe moyo.
Ni kweli shemeji ni mtafutaji, kwa hiyo vumilia tu ndugu yangu, shemeji atarudi nyumbani.
Kurudi atarudi, ila kutakuwa kuna kitu nimejifunza.
Sawa.
Mtu unajua mpaka limkute ndo anakuwa anapata akili.
Yeah.
Sasa mimi lishanikuta. Ndo maana akili imeniingia.
Yaani vitu hujaacha. Sawa bwana.
Sawa ndugu yangu, haina noma. Karibu. Na.